Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi sana baada ya kuwa amemposti Hamisa Mobetto na kusema, je, ni kweli Hamisa Mobetto anashika namba 1 kwa uzuri Tanzania kwa sasa? Acheni roho mbaya, semeni ukweli. Na hii ni baada ya kuwa Juma Lokole bwana sasa hivi anampenda sana Hamisa. Kwenye maoni ya watu yakaja akasema kwamba kwa uzuri hapana. We nenda makumbusho tu pale ndo utajua Hamisa ni wa kawaida sana. Yaani kuna wadada wazuri, mimi mwenyewe nasemaga haki tu wanaume ni halali ukuchiti kwa babake. Huyu akaja akasema kwamba unataka kusikia watu wakimzee yake au sio? Kwa sababu kwamba labda ungesema mwanamke anayependeza akipaka makeup na kuvaa vizuri labda, ila na ile mpiga picha wake anamtendeaga haki hapo sawa, lakini kwa uzuri hapana. Yeye akaja akasema mzuri na ana akili sana, kwa sababu kwamba hata mimi ni mzuri sana, sana tusema sina hela. Kwa sababu kwamba filter hiyo baba, anasema kwamba leta bila filter bila makeup tu comment kihalali. Anasema kwamba ila kanoga hatari jamani. Yeye akasema kwamba kila chakula kizuri, kila chakula kizuri tatizo viungo tu. So huyu hapa anasema kwamba kila chakula ni kizuri, tatizo viungo tu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania nzima au watu maarufu tu, kwamba Tanzania nzima au watu maarufu tu, maana hata Stasi wa Steve ni mcuti kuliko. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mnamjua Kimnana nyie, yule ni chombo cha kuotea mbali. Huyu akaja akasema kwamba sasampa tu ndo sina, lakini uzuri najisifia mwenyewe. Kwa sababu kwamba sio urembo ni mvuto. So far Tanzania yeye anaongoza kuwa na mvuto sana kuliko mastaa wengine. Huyu akaja akasema pia kwamba niko busy ku comment siku hizi. Akasema kwamba je, we Juma Lokole, we Juma Lokole unaongelea uzuri upi labda? Hebu tuanzie kwanza hapo. Huyu akasema kwamba ni kweli lakini mie je, ni mrembo namba ngapi? Kwa sababu kwamba na upendo na upepo, kwani amuone kila siku madiri yanatiki yenyewe. Anasema Mungu akiamua kukuona na kuinua kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa sio tu urembo bali pia na upepo. Ndio maana kila siku madili yanazidi kugongana. Kila siku madili, kila siku madili kama yote. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba 1 mpaka 10 nampa yeye, ni mzuri kweli kweli asipocheka. Watu wanadharau eti ni mzuri kweli kweli asipocheka, lakini akicheka anakuwaje labda. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu ana uzuri wake. Wewe ushazunguka Tanzania nzima hadi vijijini huko kuna watu mitandaoni hawajulikani, lakini ukiwaona unaweza jiona wewe jini. Huyu akaja akasema kwamba ni mrembo kweli. Mimi naogopa jamani, yupo kama mdori. Huyu akaja akasema kwamba hivi mnanijua mimi? Kwa sababu kwamba uzuri hivi uzuri na urembo msivichanganye hivyo vitu. Yaani sio kwa ubaya, Hamisa filter nyingi sana zinambeba, alafu mwili wake ni feki. Hapo kila kitu ukimuona uhalisia wake hana. Makeup ni kwamba hapo uhalisia wake ni kumuona akiwa hana makeup. Anasema kwamba ni wa kawaida sana. Hebu siku moja mwambie atoke kwenye picha kiuhalisia, mumuone. Hakuna kitu nasema ukweli kwamba hakuna kitu nasema ukweli kabisa. So huyu hapa anaamini kwamba Hamisa bwana anabebwa na makeup. Hamisa anabebwa na poda, anabebwa na filter, edit nyingi, lakini yeye kama yeye hapana. Huyu akaja akasema kwa mastaa hapo sawa, lakini sio Tanzania nzima. Kwa sababu kwamba sasa huyu si used kabisa. Yeye akaja akasema najiona mimi Juma Lokole. Kwa sababu kwamba sio mzuri tu, ni lizuri alafu lina akili tulivu na busara.
Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kuna wazuri huku mitandaoni, yaani hata ukienda chooni unatamani hata akienda chooni unatamani asiende, alafu unasemaje? Hebu acha kabisa maneno yako Juma Lokole. Juma Lokole tupumzishe, kuna wanawake wazuri wametulia, hawahangaiki kusifiwa. Kuna mwanamke hana makeup wala hajaenda kujipodoa kujimodoa Uturuki, natural cute. Utakuwa hujawaona wanaume washakujibu, kila mtu ana uzuri wake kwa mtu wake. Tupumzishe Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ndo mzuri, I love my life. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kila mtu ana uzuri wake, but inategemeana unajitunzaje na hela inakutembeleaje. Money is everything. Huyu akasema pia kwamba akili plus focus plus kujielewa ziko tu uzuri, so hakuna kweli kama yeye. Huyu akaja akasema kwamba kuna tofauti kati ya mzuri na mrembo. Kuna vitoto vizuri nyie, basi tu hamja viotea. Yakasema kwamba hiyo yote kutaka dada wa watu atukanwe. Jamani, hii nchi ina watu wa hovyo sana. Yakasema pia kwamba huyu simpati, huyu hampati hata Zuchu. Ashukuru hizo filter na Facetune anazotumia kuficha ubaya wake kwenye photoshoot. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwangu mimi mzuri ni Zuchu. Huyu ndio namba moja kwangu. Huyu akasema pia kwamba ulimuona. Huyu akaja akasema kwamba amezunguka Tanzania nzima ndo mkathibitisha hilo. Anyway, ni mzuri lakini sio namba moja. Kwa sababu kwamba labda kujipenda na kuvaa na kujiremba kwa uzuri, hata filter hapana. Huyu akaja akasema kwamba mnanijua vizuri mimi kweli, sijaoga tu hizo rosheni za mamilioni. Anasema kwamba ila futa la nazi naweka. Huyu akaja akasema pia kwamba mzuri alikufa. Anasema kwamba mzuri ni yule aliyekufa. Anasema usitudanganye bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mnawajua wazuri kweli nyie, wametulia tu mtaani. Huyu akaja akasema pia kwamba na wala sio masuperstar. Uzuri wa nini bwana? Labda kama sura. Anasema kwamba hata mimi ni mzuri. Sura ndo sina. Viungo vingi.